Shalom.
Shalom, shalom. Habari ya siku nyingi. Bwana asifiwe.
Amina, amina, amina. Nabii Olivia, unazidi kupendeza.
Utukufu kwa Yesu.
Ndio. Mara mwisho tumekuja hapa, tumeshuhudia mambo mengi Mungu akitenda kwenye madhabahu hii. Lakini wiki iliyopita tumeshuhudia mtu akitoa ushuhuda kwamba mdogo wake alikuwa ni kichaa, akaombewa akapona. Hebu unalizungumzaje hili tukio?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu ya kuniokoa na kunifanya mtoto wake. Zaidi namshukuru Mungu sana kwa kutuepusha na janga hatari la ugonjwa wa korona. Namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu wa nchi yetu, na nawapongeza wote ambao wamechaguliwa katika nafasi mbalimbali za ubunge, udiwani, uraisi. Mungu pia kwa kutushindia hilo jaribu la uchaguzi mkuu. Na kushukuru na wewe ambao umeamua kuangalia Bongo 5. Mungu wa mbinguni akubariki. Sisi ambao tumeokoka, tunajua ya kwamba kuna miujiza, tunaamini katika miujiza. Aliyeshuhudia ya kwamba ndugu yake aliponywa ni agizo la kimungu ya kwamba tumepewa mamlaka ya kung'oa na kubomoa na kuharibu na kujenga amani, kicheko na furaha kwenye maisha ya watu. Na ukichaa ni kati ya mojawapo ya magonjwa ambayo yanatokana na vitu vingi. Mengine ni ya kurithi, mengine ni ya kutupiwa na watu, lakini pia iko neema ya Mungu inayofungua watu. Mungu Baba ameahidi ya kwamba mtu akimwamini atamtoa katika mateso na mahangaiko. Akasema katika neno lake, akuponye magonjwa yako yote, akusamee maovu yako yote na uepushe uhai wako na kaburi. Kwa hiyo miujiza ya uponyaji ni sehemu ya maisha katika huduma tunazozifanya za kufungua watu. Naweza kujibu hivyo.
Nabii Olivia, haitakuletea athari yoyote kwa sababu yule mgonjwa aliyeponywa uchizi, ukichaa, inasemekana kwa mujibu wa maelezo ya ndugu zake kwamba ni ndugu zake walikuwa wamemtupia wa uchizi, na wewe amekuja hapa umemfungua, umemponya. Haitakuletea athari yoyote kwako dhidi ya wale ndugu zake?
Naamini familia ni kitengo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na mtu anapozaa mtoto ni furaha yake kuona mtoto yule anakuwa, anafanikiwa katika maisha yake. Nina uhakika wazazi hawahusiki na tatizo la mtoto wao. Furaha ya wazazi ni kuona uponyaji wa mtoto wao. Kwa hiyo mimi haiwezi kuniletea matatizo yoyote kwa sababu ni Yesu amenituma kazi ya kufungua watu, kutabiri na kuwaweka huru. Na ukisoma hiyo Isaya 61 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema na kuwatangazia watu waliofungwa kufunguliwa kwao. Kwa hiyo si tu kichaa, kisukari, ukimwi, magonjwa ya aina mbalimbali, mtu yoyote anayekuja kwa imani anapokea.
Ndio. Miezi kadhaa iliyopita tuliona uliitisha maombi maalum kwa ajili ya kuombea uchaguzi na ukaitisha maombi maalum kwa ajili ya kuombea Mheshimiwa Rais Magufuli. Hebu ilikuwa kuwaje mpaka ukaamua kuitisha maombi hayo? Uliona nini?
Nabii ni mjumbe wa Mungu. Nabii anaweza kufunuliwa jambo katika ulimwengu wa roho na Mungu akakuagiza uombe. Na ni ahadi ya Mungu. Biblia imesema kwenye kitabu cha Mathayo 7:7, ombeni mtapewa. Maanake ombeni lolote, tamka chochote unachotaka Mungu akutendee na atafanya. Kuwa na amani, kufanikiwa kwa ule uchaguzi ilikuwa ni amani si tu kwa viongozi waliochaguliwa, ni amani kuanzia kwenye jamii, kwa sababu kukiwa hakuna amani hakuna chochote kinaweza kufanyika, hatuwezi kumtumikia Mungu, wagonjwa hospitalini, watoto hawezi kwenda kwenye mashule, watu hawezi kwenda kufanya biashara. Kwa hiyo ukiwaza na kutafakari hayo yote, utamuinua kiongozi wa kisiasa aliyekusudiwa na Mungu kwa maombi.
Alafu huyo akasema tafuteni mtaona. Yawezekana nabii alifunuliwa amani inaweza kwenda kutoweka kutokana na upinzani mkali uliokuwepo kati ya vyama vya upinzani na serikali na chama tawala. Kwa hiyo ni Mungu tu aliniongoza niombe kwa ajili ya hilo jambo, na namshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu, amejibu na sasa tuna amani. Hivyo
Umesema uliamua kuitisha maombi kwa sababu Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa amekusudiwa na Mungu.
mimi nimesema ni maagizo ya Mungu kuomba, kutafuta. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Mimi nilianza kuamua kuomba Mungu atupe uchaguzi wenye amani, watu waguswe kwenda kupiga kura kwa sababu ni haki yao. Baada ya matokeo kusitokee vurugu za aina yoyote, ili tuweze kuendelea na shughuli za kazi na kila kitu kiende vizuri, kwa sababu lilikuwa sio jaribu dogo. Na yule aliyekusudiwa na Mungu katika uongozi, si tu urais, katika maeneo tofauti tofauti alichaguliwa. Mimi niliomba zaidi mapenzi ya Mungu.
Yes, tumeona mara kwa mara Mheshimiwa Rais akisema kwamba tumtangulize Mungu mbele. Tumtangulize Mungu mbele. Wewe ukiwa kama mtumishi wa Mungu, maneno yale yanakupa msukumo gani?
Kwanza nampongeza kwa sababu amepewa kipawa cha imani, na kipawa kile si tu kimemsaidia yeye, kimeweza kuisaidia nchi nzima, hasa pale alipoamua kutangaza ya kwamba kila mtu aombe kwa dhehebu lake kwa habari ya ugonjwa wa korona. Na leo Tanzania imekuwa historia katika ulimwengu mzima. Yeye kama mfalme, kama kiongozi ambaye anatawala kwa wakati huu, mi binafsi imeniinua sana imani yangu ya kuweza kumtegemea Mungu zaidi hata unapopita katika majaribu na mateso. Hivyo
Wakati wa janga la corona, wakati alipoitisha maombi ya siku tatu, tuliona mataifa makubwa yalimuinukia yakaanza kumkejeli yakisema, utafiti, Mungu hawezi kufanya chochote kwenye corona, inabidi watu wafuate tiba za kisayansi. Lakini yeye kama rais aliamua kusimama na Mungu. Swala lile, ukiwa kama mtumishi wa Mungu, ukizingatia kwamba ulisikia mataifa makubwa yakiwa yamefungia watu wao wasitoke, ukisikia kwa akihimiza namna ya kutumia njia za kisayansi, na wewe mwenyewe ukaona unahimizwa kwamba watu waende kanisani na bado wafunge kumwomba Mungu na Mungu ataiponya nchi yetu. Hilo swala unaweza kulizungumziaje?
kimtazamo na kimkakati, kiongozi wetu ni kama alifunuliwa na Mungu njia ya kutatua hilo tatizo, sio dawa, kwa sababu ile ni tauni imeachiliwa kwa ulimwengu mzima. Ghadhabu, naweza kusema hasira ya Mungu na ghadhabu ya Mungu ilikuwa imeshawaka kwa ulimwengu mzima. Pale ilikuwa ni wakati wa kila mtu kujiokoa kwa nafasi yake, lakini yeye aliamua kusimama na Mungu, na kwa yeye kuamua kuinua imani zetu na kusimama na Mungu tuweza kushinda lile jaribu. Mimi naona ni ujasiri na ni hekima ya ajabu ambayo Mungu alimjalia, na naomba Mungu azidi kumjalia hekima na maarifa na maamuzi sahihi kabisa.
Naam, uchaguzi umemalizika salama na Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa kishindo. Hiyo ni ishara gani?
Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa kishindo kwa sababu kwanza huu ni wakati wa mapinduzi. Yako mambo mengi ambayo Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameyasolve. Si kwamba wa viongozi waliopita walishindwa kuyasolve, lakini kila mtu ana hekima yake ambayo amejaliwa na Mungu na ujasiri. Kwa ile kazi tu ambayo Mheshimiwa John Pombe Magufuli alifanya ndani ya miaka 5 iliweza kuwaaminisha Watanzania wengi waliokuwa na kiu ya vitu vichukuliwe hatua na vishughulikiwe. Kwa hiyo wakaamua tu kumpa kura na kumchagua ili Tuweze kuona mambo mengine makubwa atakayofanya kwa hiyo miaka 5. Na mimi pia naweza kusema ni kwamba watu wamekuwa na ari kwa sababu watu wanataka ukweli. Na rais anasema vitu vingi kwa uwazi na ukweli. Na naweza kusema tu amefanya kazi kwa bidii. Hata wewe ambaye unanitazama, ifike mahali uamue kufanya kazi kwa bidii bila kujali watu watakuelewaje, watakuonaje, na uweze kufanya kazi kwa haki na kwa upendo. Hivyo tu ndio naweza kujibu. Na kingine ni kwamba yeye alisema hakutaka kutumia akili yake. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 3:5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe, na katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Ukifuatilia hotuba zake nyingi, kabla hajaanza kuongea anamshukuru Mungu na anamtaja Mungu na anathamini viongozi wa dini, anathamini wakuu wa majeshi, anathamini watendaji wote wanaomzunguka na hana hali ya ubaguzi. Naweza kusema anatembea katika upendo. Japokuwa ni mwanadamu anaweza kuwa na mapungufu yake, lakini wewe unayenitazama, fanya kazi kwa bidii. Kazi yako ndio itakutangaza, ndio itakupa kibali, ndio itakuwezesha wewe kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo siri naweza kusema tu ni utendaji wake kazi na kuthubutu kushughulikia mambo magumu. Hivyo
Unadhani ndani ya miaka 5 ijayo Tanzania itakuwa imepiga hatua ya kimaendeleo kwa kiasi gani?
tumeambiwa tuishi kwa imani, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hii miaka 5 inayokuja, mimi ninachojua yako mambo makubwa na mabadiliko makubwa ambayo Mungu ataifanya kwa nchi yetu kupitia watendaji watakaochaguliwa. Cha msingi ni kila mtu kufanya kazi kwa bidii, kuishi kwa kuwa na hofu ya Mungu, kutenda matendo mema, kuthamini na kujali wengine, na kutokuvunja sheria na taratibu, na kuipiga vita rushwa. Nachoona ni Tanzania mpya, Tanzania ya watu walioendelea, Tanzania ya watu ambao sio tegemezi. Kile ndio kitu ambacho ninakiona kwa miaka 5 ijayo. Vingine tutamuomba Mungu ataingilia kati, kwa sababu tunaishi kwa imani.
Tunaona Nabii Olivia uliahidi kwamba utaanza kupeleka injili kwenye magereza kwenda kuhubiria wafungwa kule, lakini kwa bahati mbaya sana hatujakusikia ukienda kwenye magereza kufanya kile ambacho ulikuwa umeahidi. Unadhani kitu gani kilichokukwamisha ukashindwa kufikisha huduma ya kuwahudumia watu kwenye magereza?
Kwanza, sababu ya kwanza, mwanzoni mwa mwaka huu nilikuwa na programu ya kusafiri kwenda nje ya nchi ya Denmark. Kulikuwa na conference kule, kwa hiyo ilitakiwa mwezi wa 4 niende kule. Pili, serikali ilihamia Dodoma. Kwa hiyo wakati napeleka barua zangu, mambo mengi yalikuwa hayako vizuri kwa sababu watu wako bize wanahama. Kwa hiyo katikati ya barua kupeleka kule, ugonjwa wa corona ukatokea. Ugonjwa wa corona haikuruhusiwa watu kukusanyika. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kwa mimi kwenda kwenye gereza kwenda kuhubiri kwa sababu ya ile distancing. Hiyo ndo sababu kubwa iliyonifanya nikasitisha kwanza mambo ya kwenda kwenye magereza kwa ajili ya kupisha janga la corona.
Mama Rwakatare amefariki. Alikuwa ni mmoja kati ya watumishi wakubwa sana wa Mungu. Mwanamke pekee ambaye amebeba matumaini makubwa sana kwa Tanzania wengi, na mwanamke ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye ni maarufu kwa sasa ni Nabii Olivia. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu Nabii Olivia, na mategemeo ya wengi hapo juu yako, umejipangaje kuhakikisha kwamba moja, unavaa viatu vizuri vya Mama Rwakatare, mbili, kuhakikisha huduma yako inasambaa Tanzania nzima? Umejipangaje kwa hilo?
Kila kitu kina utaratibu wake. Ninajua mama alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na katika maisha haya tunayoishi kuna kumaliza mwendo na kuna kumaliza Kazi. Ninawajua Mungu amemsamehe na kumsaidia, maana amefanya kazi kubwa. Na wako watumishi wa Mungu wengi. Nimeona umesema Nabii Olivia ndio mwanamke pekee. Hapana. Wako watumishi wa Mungu wanawake wengi wenye neema. Na hata kama uko hapo unanitazama, kuna kipawa kiko ndani yako, usichukulie kawaida. Kama Mungu ameweka kipawa cha kupika keki, pika. Ameweka cha kusuka, suka. Ameweka kipawa fulani ndani yako, kifanyie kazi. Mama alifanyia kipawa chake kazi. Nabii Olivia amekubali kuwa mtumishi wa Mungu na anamtumikia kwa neema ya Mungu. Nilichojipanga ni kujaribu kuweka mikakati mizuri ya kihuduma. Kwanza kwa kuheshimu watu, kuwapenda, kuhubiri Injili kwa viwango vya kimataifa kwa sababu ni nabii wa kimataifa, na kufuatilia mambo mengine ya kiserikali na kuweka vitu sawa, na baadaye watu watamuona Mungu akiwaweka huru, akiwafungua. Ndio naweza kujibu tu hivyo.
Wengi wanamfahamu Nabii Olivia kama mhasibu ambaye amekuwa ni mtumishi wa serikali ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani upande wa Jeshi la Magereza, lakini baadaye msomi huyu akaamua kuikimbia kazi, akaamua kwenda kupambana na mapepo na kusomea mambo ya theology. Sasa mtumishi wa Mungu, ni kwa kiasi gani wale watu ambao walikuwa wanajua historia yako ya nyuma na maisha yako ya nyuma wameweza kuona, wameweza kuamini kwamba sasa ni mtumishi wa Mungu na unamtumikia Mungu? Ni kwa kiwango gani umeweza kuwafikia hao watu?
Biblia imesema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Wokovu ni neema, wokovu ni kipawa. Mi sihitaji kuwaaminisha watu ambao nilikuwa nao kabla ya kuokoka, kwa sababu aliyekuwa akifanya mambo ya kinyume ama kazi ambazo nilikuwa nazifanya, baada ya mimi kumpa Yesu maisha yangu alikufa. Anayeishi ndani yangu ni Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ukimpa Yesu maisha yako, anakupa ratiba mpya ya maisha yako na unajua kwa nini uliumbwa. Kwa hiyo mimi siwezi kusema wale nitawashawishi vipi waamini, lakini Mungu alisema mtu akinipenda atazishika amri zangu. Mimi na Baba tutakuja kwake, tutaweka makao. Alafu kazi alizozifanya yeye namna sisi na zaidi tutafanya. Kazi ninazozifanya ndio kitambulisho kwao. Na wako ambao wameshanifuata na kuokoka. Na wako ambao bado wako kwenye mshangao kuhusu mimi, lakini siri ni kukubali kumwishia Mungu. Hivyo tu ndio naweza nikajibu.
Nabii Olivia, wewe ni kijana, japo ni mama lakini ni kijana, ni binti. Ni mambo gani ambayo siku ikitokea umepata fursa ya kukutana na vijana wenye umri kama wa kwako, ni mambo gani ambayo unadhani yanakuumiza, unatamani uweze kuwashauri?
Kijana ambaye ananitazama, kwanza Mungu anawategemea vijana. Mungu anajivunia vijana. Mungu anatumia vijana wa kike na wa kiume. Mi kitu naweza nikawashauri ni kwenye kitabu cha Warumi 6:12. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msivielee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma na dhambi. Jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu silaha ya haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwachi chini ya sheria. Cha kwanza ni dhambi. Vijana wengi wanakamatwa na adui, wanakuwa watumwa wa dhambi. Nitawashauri kuishi maadili, kutokuwa kero kwenye familia zao, kwenye jamii, na kusoma kwa bidii, hasa wale ambao wako shule, na kuandaa kesho zao, na kuamini ya kwamba we kijana, Mungu anaweza akakutumia kucheza mpira, kufanya biashara, kuwa mwanasiasa, kuwa na familia nzuri.
Mungu ni tajiri wa kila kitu unachokihitaji. Ukianza na yeye, basi utatembea vizuri katika ujana, pia utakuja kuwa na familia nzuri, na anaweza akakutumia kama anavyomtumia Nabii Olivia.
Askofu Gwajima ni kati ya watu ambao mnafahamiana kwa karibu sana. Moja, unazungumziaje, unajisikiaje kumwona mtumishi wa Mungu akiwakilisha katika bunge la Tanzania? Na unadhani, unatamani ungemwona kwenye baraza la mawaziri katika nyadhifa ipi, katika wizara gani?
Mungu ambariki kwanza Askofu Gwajima. Mtumishi wa Mungu anaweza akapewa maongozi na Mungu kufanya jambo lolote. Kama Mungu amemwelekeza kwenda kwenye siasa, kwenda kufanya kazi katika serikali, kuisaidia serikali, mimi nachomwombea ni neema ya Mungu, hekima ya kiungu. Na kama itatokea Mungu amempa neema ya kuchaguliwa kuwa waziri, nitamwombea afya njema ili aweze kutekeleza majukumu yake vizuri na kuendelea kuhimiza kondoo wa Bwana waishi kwa kumtegemea Mungu, maana anaweza yote. Zaidi nampongeza
Naam, kwa kumalizia, mtumishi wa Mungu Nabii Olivia, tunatamani uzungumze na Mheshimiwa Rais. Ni jambo gani ambalo unatamani umwambie, umtie moyo? Ni jambo gani ambalo unatamani kumshauri Mheshimiwa Rais akiwa anakutizama hapo? Kwa sababu tunafahamu kwamba hii video lazima itamfikia. Ni jambo gani ambalo unatamani kumwambia Mheshimiwa Rais katika utendaji wake wa kazi?
na mpenda rais wangu John Pombe Magufuli kwa sababu ni mchapakazi, na Nabii Olivia ni jasiri na mchapakazi. Kitu ninachoweza kumwambia, ninamwombea Mungu ampe hekima zaidi katika kuamua mambo, ampe watu sahihi watakaomuelewa. Na Biblia inasema kwenye Yohana 5:19, mwana hawezi kutenda neno lolote mwenyewe ila lile ambalo anamuona Baba analitenda, kwa maana hayo ayatendayo yeye ndio ayatendayo mwana vile vile. Namna alivyo yeye na walio chini yake wataishi kwa kufuatana namna anachokiishi yeye, na watapokea ujasiri. Kwa hiyo namuita kama kocha. Yeye ni kocha wa kukochi vizazi vijavyo, kuanzia mawaziri mpaka mjumbe wa nyumba kumi kumi. Mungu ampe uweza, ile mentorship, ile kiu yake ya kufanya Tanzania iwe mpya, hawa watendaji waweze kupewa moyo mkuu wa kuishi kila ambacho yeye anatamani. Na Mungu amlinde, ailinde familia yake, na namtakia baraka na mafanikio. Maana hata kuchukua hatua ya kusema tujitegemee, nchi yetu isiwe tegemezi ni ufunuo. Sina zaidi ya kusema, zaidi ya kumwambia kwamba Mungu ampe hekima na maarifa, maana wafalme walitembea na hekima ya Mungu ili aweze kutenda haki, lakini ni mtu ambaye amesimama kwa na aendelee kumtegemea Mungu, asitetereshwe.
Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanatamani kufika kwenye huduma yako. Kuna wengine pengine wanaogopa kuja hapa, labda kuna mafuta yanauzwa au kuna viingilio, kumwona nabii pengine labda kuna mafomu 10 10 ya kujaza. Una neno gani la kuambia watu ambao wanatamani kufika hapa uweze kupata moyo wa kuja kwa urahisi zaidi?
Huduma yetu iko Dar es Salaam, Sinza, Tanzania, karibu na Mlimani City. Njoo kwa Yesu ukutane na nguvu za Roho Mtakatifu, zikuweke huru, zikufungue katika vifungo na mateso mbalimbali, kwa sababu ulimwengu tunaoishi, wedha utegemee nguvu mojawapo ya ufalme wa giza ufanikiwe kwa muda, ama umtegemee Mungu ufanikiwe na uje uurithi kuishi uzima wa milele. Fika kanisani. Namba za simu utaziona zinapita hapo chini, na utapokea neno la Mungu na unabii, na maisha yako yatakuwa kawaida. Kikubwa ambacho mimi naweza kusema, mwaka unaenda kuisha.
Natamka baraka katika maisha yako. Natamka kuonekana katika maisha yako. Usipite kwenye majaribu ambayo ulipitia mwaka huu katika jina la Yesu. Watu waliokuacha, wengine wamekufa, wengine wamekukataa. Mwaka 2021 Mungu akupe wewe watu wapya watakao kuwa baraka katika maisha yako. Fanya kazi kwa bidii na heshimu sheria na taratibu za nchi, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.